Mimi wasia wangu ni mfupi sana. Sote tuna dhiki na sote tuna stress na sote tuna tafash za kimaisha, za kidunia, za kifamilia. Hakuna ambaye anakosa humum na ghumum, hata awe tajiri multi-billionaire, lazima atakuwa na yeye anazo stresi zake. Atakuwa hana dhiki ya pesa wala ya chakula, lakini huenda akawa ana dhiki za kifamilia, dhiki za kikazi, dhiki katika nafsi yake na mwili wake. Pamoja na pesa zote alizonazo, pengine hana raha nazo. Mimi leo nataka nikuhusieni, kila mwenye dhiki, kila mwenye majanga, kila anayepitia katika misukosuko na mabalaa katika maisha yake. Kwa vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema moja haikai na mbili haikai. Ukiona moja haikai, mbili haikai, lolote unalolifanya haliwi, ni dhiki tu, huna furaha katika maisha yako. Shikamana na ule uradi ambao umemtoa Nabii Yunus alayhi salam katika tumbo la samaki. Nabii Yunus alayhi salam, sitaki kuingia in deep katika kisa chake na tukio lake, ila nikwambie tu Nabii Yunus alayhi salam alipopatwa na mtihani ambao Allah amekwisha ukadiria, akamezwa na samaki. Baadhi ya ulama wanasema samaki yule naye akaja kumezwa na samaki mwingine, baadhi ya ulama. Lakini kwa mujibu wa structure ya Qur'ani, faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, alimezwa na samaki mmoja tu, alimezwa na samaki ili hali ni mwenye kulaumiwa. Yunus alayhi salam, Allah alimfungia katika gereza la aina yake, alimpa mtihani wa aina yake, alimwingiza katika majaribu ya aina yake. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kufungwa katika jela wala gereza kama lile ambalo ndani yake alifungwa Nabii Yunus alayhi salam. Na hakuna dhiki duniani kama mtu kufungiwa ndani ya chumba chako tu, hakuna kutoka ndani ya chumba chako. Wallahi, wiki moja tu huenda ukachanganyikiwa. Yunus alayhi salam anamezwa na samaki, samaki anazunguka naye. Wafasiri wa Qur'ani wanatuambia alidhani amekwisha fariki. Tahamaki alipohisi ana uhai, akatikisa vidole, akaona kumbe niko hai. Yunus alayhi salam akajua kosa lake. Yunus alayhi salam akajua yakini ya kuwa hakuna kinachoweza kumwokoa wala kumtoa katika tumbo la samaki, katika dhiki alionayo, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika kujikurubisha kwa Allah. Katika Suratul Anbiya Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban. Aliitwa Dhannun, na wakasema baadhi ya ulama Dhannun maana yake yule mtu wa samaki, na akaitwa tena sahibul hut, mtu wa samaki, yani aliyemezwa na samaki. Idh dhahaba mughadiban, kumbuka aliporudi akaacha da'wa, akaacha kuwalingania wana wa kijiji, akashindwa kuwa na subra, akaondoka bila ya amri ya Allah. Alidhani ya kuwa au hakudhani ya kuwa, hakuamini ya kuwa pengine tungelimpa dhiki hiyo. Ulamau lqurani wanasema hii allan naqdir alaihi Ay alla nudayiqa alayhi. Takdiri ya hapa sio takdiri ya makadirio, bali ni kumpa dhiki, kama ilivyokuja katika suratu At-Talaq, waman qudira alayhi rizquhu ay duyiqa alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, na yule ambaye Allah kampa riziki finyu, kampa dhiki katika kipato, atoe hicho hicho alicho nacho. Hivyo basi Yunus alayhi salam aliingizwa ndani ya kiza, viza vitatu, kama alivyosema Alhafidhu Ibnu Kathir Abul Fida rahimahullahu ta'ala. Alikuwa akinadi, akimnadi Allah, akimwita Allah, akimbembeleza Allah, akijikurubisha kwa Allah ndani ya viza vitatu: kiza cha usiku, kiza cha bahari na kiza cha tumbo la samaki. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Alimnadi Allah ndani ya viza, fi dhulumat, jamu dhulma, maana yake ni viza vingi, kama alivyosema Ibn Kathir, alimnadi Mola wake akiwa katika viza vikuu vitatu: kiza cha usiku, kiza cha bahari na kiza cha tumbo la samaki. Alimnadi Allah, alisemaje? Alla ilaha illa anta subhanak. Kwanza ameamua kumpokesha Allah, anamwambia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako. Subhanaka, umetakasika, huna doa, huna kasoro, huna mapungufu, huna baya. Hili lililonikuta ni kutokana na yale niliyoyachuma mimi mwenyewe. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika yangu mimi ndiye nimekuwa miongoni mwa wale wenye kudhulumu nafsi zao. Hakuna pahala kaomba kutolewa, hakuna pahala kaomba ya Rabbi nitoe ndani ya tumbo la samaki. Yalikamata huu uradi tu, an la ilaha illa anta, an la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako. Subhanaka, umetakasika. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika yangu mimi ndio nimekuwa miongoni mwa madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Dua yenyewe ndo hiyo, uradi wenyewe ndo huo. Keti, ukiona moja haikai, mbili haikai, biashara hazitoki, riziki ni finyu, majanga ni mengi, mabalaa ni mengi, mwelekee Allah ndani ya kiza cha usiku, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sema mara kwa mara uradi huu bila ya idadi wala hisabu. Sikiliza Allah anasemaje? Fastajabna lahu wa najainahu minal gham, tukamuitikia, tukamuokoa na stresi aliyokuwa nayo, ghamu aliyokuwa nayo, dhiki aliyokuwa nayo, balaa lililomkuta. Wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tutakavyowaokoa waumini. Katika suratu Safat Qur'ani imesema kinaga ubaga, lau asingelishika tasbih, lau asingemsabih Allah, lau asingevuta uradi huu, asingelitoka tumbo la samaki lingekuwa ndio kaburi lake. Aya inasemaje? Falaula annahu Almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun falaula annahu kana min almusabbihin. Lau Yunus asingelikuwa miongoni mwa wale wenye kumtukuza Allah, wenye kuleta tasbihi, dhikri hii, uradi huu upi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Qur'ani inasema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau asingeleta uradi huo, lau asingelikuwa mwenye kumtakasa Allah, mwenye kumsabih Allah, mwenye kutaja dhikri hiyo, uradi huo, angelikaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Maana yake ingelikuwa ndo kaburi lake, ama sio? Ndugu zangu, kitu gani kilichomuokoa? Ni huu uradi. Hebu semeni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hebu sema mara kwa mara uradi huu kila ukipata dhiki, kwa sababu huenda linalokukuta ni kwa sababu ya wewe ndo umefanya. Kule Dar es Salaam tunasema wakati mwingine usimtafute mchawi, mchawi ni we mwenyewe, kuna mabalaa unayafanya. Tumeelewana Waislamu? Mimi wasia wangu kwa msikiti huu wa leo na waumini, shikamaneni na huu uradi, uradi ambao ndani yake umejaa tauhid ya hali ya juu. La ilaha illa anta ni tauhidi hiyo. Subhanaka, kisha namtakasa Allah, taqdis lillah, kisha anakuja kukiri makosa. Hakuna pahala akasema nitoe ya Rabb. Na hii ndio lugha ya manabii na mitume, wakiomba hawaombi direct, wanaomba indirect. Waislamu mnanielewa? Ibrahim alayhi salam katika suratu Shuara alisema nini? Wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiwa mgonjwa yeye Allah ndo ananiponya. Ayub alayhi salam, wa Ayuba idh nada rabbah anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Anas, kumbukeni Ayub alipomnadi Mola wake mlezi akamwita akasema, ee Allah, majanga yamenikuta, mabalaa yamenikuta, madhara yamenigusa. Unajua Ayub alipatwa na nini? Alioza mwili, ndugu yangu, mwili wake unatoka funza. Hakuna pahala akasema ya Rabbi niponye. Anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, nimepatwa na madhara mazito na wewe ndio mwingi wa kurahamu, mwenye huruma kuliko wenye huruma. Katosheka na hapo tu. Lugha ya kinabii hiyo, anamwomba Allah amrahamu, amponye. Allah akasema fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr, tukamwitikia haraka tukamwondolea madhara. Na Yunus alayhi salam anasema fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Alimnadi, alimwita Mola wake mlezi ndani ya viza vitatu, akasema hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe Allah, umetakasika, hakika yangu mimi ndio miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Allah akajua hapo ame cool down, ameomba msamaha, amekiri makosa. Kwa kipande hicho tu Yunus amekubali kila kitu. Allah akasema fastajabna lahu, tukamjibu, tukamwitikia, alafu wanajainahu min algham, tukamwondolea dhiki aliyokuwa nayo. Wakadhalika nunji lmuminin, na hivi ndivyo tutakavyowaokoa waumini. Baadhi ya ulamau lqurani wakasema Tutawaokoa pindi na wao wakishikamana na uradi huu wa Yunus alayhi salam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tutaonana Jumamosi biidhni rrahman alladhi allama alquran. Tuseme insha Allah. Barakallahu fikum, subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.